Au unapomtolea Mungu ni ibada. Hiyo ndio inatakiwa ujue ni nini? Ni ibada. Na ndio maana Mungu anasisitiza sana katika maandiko ya kwamba hawa watu wasiingie mikono mitupu wanapoenda katika ibada. Haleluya! Ukitoa unapokea, na wengine mmeshatoa sana, lakini pengine hamjawahi kupokea. Na siku hizi hata sadaka zinatolewa kwa mafungu, wanaanza wenye kuanzia 500,000 mpaka milioni, au mnahesabiwa wenye milioni wasimame, wanasimama na baraka wanazopata ni za milioni 1, wenye 500,000, wenye 200,000, wenye laki, wenye 50,000. Alafu ikifika kwenye 10,000 wanasema haya, mwenye hela yoyote, kana kwamba shilingi 10,000 sio sadaka. Na unajua Mungu hakubariki kwa sababu umetoa pesa nyingi. Ila Mungu anakubariki kwa sababu umetoa kwa moyo na kwa ukarimu. Haleluya. Lakini leo nikukumbushe moja tu kati ya vitu ambavyo Mungu anaweza kafanya kwenye sadaka zako. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu. Sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za nani? Mbele za Bwana. Kazi mojawapo sadaka inayoweza kufanya ni kufanya ukumbukwe mbele za yule umpae sadaka. Tunaenda sawa sawa? Unakumbukwa. Na ndio maana wale ambao mlishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, hamjawahi kutibiwa, hamjawahi kuhudumiwa bila kutoa sadaka. Huyu mtu ni mchaji, anasema mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake, lakini kitu alichokuwa anafanya ni kutoa sadaka. Kama ni kwenda kanisani alikuwa anaenda. Kama ni kubeba Biblia alikuwa anabeba Biblia kama zilikuwepo. Kama ni anafanya vitu vingine vyote, kama ni inawezekana alikuwa anaenda. Sadaka. Nini kinafanya atumiwe ujumbe? Na unajua kwenye maisha yetu Mungu hapendi hata siku moja, wakati wowote, mtu apate hasara ya nafsi yake. Kwa hiyo anapotoa mtu sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, manake anaandika jina lake kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana Mathayo kwenye sura ya 6, Injili ya Mathayo kwenye sura ya 6 anaandika yale maneno tunasomaga kila wakati, na sijui kama huwa unaelewa. Ile sura ya 6 anaandika kwenye mstari wa 19, anasema msijiwekee hazina duniani. Maana yake nini? Ukiweka hazina duniani na jina lako linabaki duniani. Tunaenda sawa sawa? Watu wanaokufurahia na kukusifia kwa ajili ya mali na ukwasi ambao Mungu amekupatia ni wale ambao wanafaidi hicho ambacho Mungu amekupa. Wale ambao hawafaidi hawawezi kukusifia. Kwa nini? Jina lako halipo kwao. Kule ulikowekeza ile pesa umewekeza kwa nani? Kwa hiyo pale unapopeleka na jina lako linakuwa liko pale. Halafu na hapa Yesu anawaambia msijiwekee hazina duniani. Kumbe kuna namna ambayo ukifanya hazina yako inabaki wapi? Duniani. Halafu anaainisha hasara ambazo mtu anaweza kuzipata kwa yeye kujiwekea hazina wapi? Duniani. Halafu anasema ambako kuna nondo na kutu, hivyo viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Alafu anasema bali jiwekeni hazina mbinguni. Kama hazina yangu iko kwa Mungu na moyo wangu manake uko kwa Mungu, na kama moyo wangu uko kwa Mungu, manake yale yaliyoko ndani ya moyo wangu yanaonekana kirahisi mbele za Mungu. Na ndio maana juzi niliwaambia kutoa sadaka sio hongo ya kufanya Mungu akupe zaidi, ila kutoa sadaka ni kujitengenezea Ya jina lako katika moyo wako liwepo mbele za Mungu. Kwa hiyo unapopita kwenye masumbufu, unapopita kwenye shida, unapopita kwenye uhitaji, unapopita kwenye kilio, kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anatangulia, anaanza kuona hiyo sadaka, na akiona sadaka anaona yule mtu aliyetoa sadaka. Akiona yule mtu aliyetoa sadaka anaona moyo. Na ndio maana kinachokataliwa mbele za Mungu sio sadaka uliotoa, ila moyo uliotoa hiyo sadaka. Haleluya. Tunayo kazi ya kufanya, na sisi ni wajibu wetu tunapomwabudu Mungu. Sehemu ya sisi kumwabudu Mungu ni pamoja na kumtolea sadaka zetu. Haleluya. Ile
Kata tiketi ndugu yangu, uwe tayari, kwani Mwokozi wetu Yesu amekaribia. Kata tiketi ndugu yangu, ya wokovu, na wala usingoje kesho, utajachelewa. Kata tiketi ndugu yangu, uwe tayari, kwani Mwokozi wetu Yesu amekaribia. Kata tiketi ndugu yangu, ya wokovu, na wala usingoje kesho, utajachelewa. Kila atayeliitia jina la Bwana Yesu, hakika ataokolewa na kwenda mbinguni.